Kurudi shule kusoma na kufanya courses tofauti tofauti.
Na tukitoka Embu tuelekee kaunti ya Busia ambako wakazi pamoja na wakulima wa miwa kaunti ya Busia waliandamana nje ya kiwanda cha kusaga sukari cha West Kenya na soko la Tanga Kona kulalamikia agizo lililotolewa na bodi ya sukari nchini kufungwa kwa viwanda vya miwa vilivyoko katika eneo hilo na kuruhusu kiwanda cha Mumias pekee kuendelea kufanya kazi. Kulingana na wakazi hao, hatua ya bodi ya sukari nchini kufunga kiwanda cha West Kenya na kile cha Busia Sugar itaathiri pakubwa, ikizingatia wenyeji hutegemea viwanda hivyo, huku akihofia kuwa ni pigo wakati huu shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo.
Kwa nini serikali inaamua kufungua Mumias peke yake ifanye na inafunga factory yetu ya hapa na Busia Sugar? Sisi tumekataa kama wakazi wa hapa, biashara zetu zimeathirika, hakuna kazi. Kwa hivyo tumepoteza kazi kwa sababu factory yetu imefungwa.
Hii miwa ambao serikali imwachilia Mumias kuja kubeba hapa Busia County ni ya nani? Inamaanisha kwamba serikali imeanza kupeana Mumias ikuje ipochi miwa ya wakulima. Kwa hivyo sisi kama wakulima tumesema Mumias hatuwezi kukubalia ikuje ibebe miwa yetu hapa mpaka serikali irevise. La sio hivyo hatutakubali tinga yote ya Mumias ikanyage Busia County.
Hawa bodaboda wanajiuliza watoto wao wanapeleka kwa shule namna gani? Serikali ukuje kutuangalie. Tunaomba gavana wetu Mr. Paul Otuoma, hujawahi kuja Olepito uone shida yetu. Leo hii tunakualika Olepito uone shida yetu, na tunakuomba na Mulanya mkuje na Mtata. Ukio Mtata wewe inatakana utetee watu wa Busia.
Tukiachana na hayo, washukiwa wanane wa genge la uhalifu